Rahmatullah barakatu. Ndugu mpenzi unatufuatilia katika chaneli yetu ya An-Nurr Al-Islamiyya, bado tunakubembeleza ndugu yangu Muislamu, tunakuomba subscribe, tunakuomba usubscribe na tunakubembeleza kwa sababu hii ni chaneli yako ambayo inakufundisha wewe ya dini yetu, inakufundisha yale ambayo yanakupasa uyajue. Ikiwa mpenzi wa Qur'ani, mpenzi wa Mtume Muhammad, mpenzi wa Allah, subscribe insha Allah na comment. Bonyeza neno lililoandikwa subscribe na ubonyeze alama ya kengele itakayojitokeza. Insha Allah tunaendelea na kuelezea fadhila zinazopatikana ndani ya mfunguo tatu, yani masiku 10 ya mfunguo tatu. Haya masiku 10 ya mwanzo haya, jitahidi yasikupite ovyo, jitahidi. Katika hadithi ambayo hadithi hii imepokelewa na Aba Huraira. Aba Huraira jina lake anaitwa Abdurrahman bin Sakhar. Ameitwa Aba Huraira ni baba wa mapaka. Aba Huraira radhiyallahu anhu qala ma min ayamin ahabbu ila Allahi an ya'buda fihi. Ma min ayamin, Mtume anasema hakuna masiku. Ma min ayamin ahabbu ila Allahi an ya'buda fiha, hakuna masiku yanayopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala mtu kufanya ibada, mtu kufanya ibada min ashar Dhulhijja, kuliko masiku haya 10 ya mfunguo tatu, masiku ambayo yaadilu saumu kullu yaumin minha siyami sana, ambayo mtu anaandikiwa kila akifunga siku moja anaandikiwa kama kwamba kafunga mwaka mzima. Mwezi leo umeonekana mfano, alafu siku ya pili ukafunga, siku ya pili leo ukafunga wewe, basi unaandikiwa kama kwamba umefunga mwaka mzima. Wa qiyamu kullu lailatin minha lailatul qadr, anasema qiyamu lailatul qadr, na kisimamo cha usiku ndani ya masiku hayo, basi huandikiwa kama kwamba umesimama kisimamo cha Lailatul Qadr. Wa fil khabar, na imekuja habari anna Musa alayhi salam qala, Nabii Musa alayhi salam alisema ya Rab. Nabii Musa alikuwa wakati mwingi anazungumza na Allah. Kwa hiyo alisema ya Rabbi, e Mola wangu, da'autu falam tajibu da'wati, nimekuomba lakini hujanijibu maombi yangu. Fa'allimni shay'a, basi nipe habari, nifundishe mimi kitu. Fa'allimni shay'a, nifundishe kitu ambacho kitu hicho ad'uka bihi, nitakuomba kupitia kitu hicho, yani itakuwa ni sababu nikikuomba tu kupitia kitu hicho mimi itakuwa ni sababu ya kukubaliwa maombi yangu. Fa auha Allahu ta'ala ilaihi, Allah subhanahu wa ta'ala akapeleka wahi kwa Nabii Musa akamwambia, ya Musa, ewe Musa, idha dakhala ayyam 10 min Dhulhijja, pale yatakapoingia masiku 10 ya ufunguo tatu, qul la ilaha illa Allah, anaambiwa sema la ilaha illa Allah, hapana mola wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Allah. Utakaposema hivyo, akudhi hajatik, basi mimi nitakutekelezea shida yako, nitakukidhia haja yako. Qal, akasema Nabii Musa. Nabii Musa akasema, ya Rab, ewe Mola wangu, kullu ibadika yaqulu laha, sawa kullu ibadik, waja wako wote, yaqulu laha au yaquluha, waja wako wote husema hivyo. Manake waja wako wote anasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, kila mja wako analisema neno hilo. Manake yeye alifikiria atapewa neno geni, lakini aliambiwa asema la ilaha illa Allah, na akasema kwamba waja wako wote wanalisema neno hilo. Qala, Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa, ya Musa, e Musa, man qala la ilaha illa Allah, yoyote atakayesema la ilaha illa Allah fi hadhihi al-ayami marra, katika masiku 10 haya ya ufunguo tatu, akasema mara moja tu, Yani akakaa kitako akasema mara moja la ilaha illa Allah. Walau wadaat samawati sab'i wala ardhina, lau kama itachukuliwa mbingu saba na ardhi saba ziwekwe sehemu moja, zikushanywe, halafu zikawekwa fi kafati mizani, katika kiganja cha mezani. Tunapozungumzia kiganja cha mezani ni kule kama mtu anakuwa na mezani yake, wakati mwingine hupimia mchele, wakati mwingine hupimia nyama. Kule mtu anakopimia nyama au kule mtu anakopimia nini? Mchele, sawa eh? Akaiweka mbingu hiyo, mbingu saba na ardhi saba, halafu ikachukuliwa la ilaha illa Allah fi kafati al-ukhra, ikawekwa kwenye kiganja chengine kule kunakowekwa nini? Mawe ya kufanya nini? Ya kupimia, sawa eh? Msikilize, Allah anamwambia Nabii Musa, anamwambia kama zitachukuliwa mbingu saba na ardhi saba ziwekwe kwenye upande wa mezani, upande mwingine ule, halafu ichukuliwe la ilaha illallah, sawa eh? Iwekwe kwenye kule kunako kaa vyuma vya kupimia vile. Sasa iwe ni vipimo inapimwa, zapimwa mbingu saba na ardhi saba kwa la ilaha illallah moja, kwa la ilaha illallah moja tu. Anasema la thaqulat, basi la ilaha illallah itakuwa ni nzito, mbingu saba zote zitabebwa ni la ilaha Maana yake nini?
Illallah.
Maana yake mtu anaposema la ilaha illallah, mezani yake ya thawabu inaongezeka uzito. Sasa ongeza uzito kwa kusema la ilaha illallah. Hebu tusemeni sote la ilaha illallah. Tusemeni sote la ilaha illallah. Insha Allah, na kuomba usubscribe kama umefurahi na haya, subscribe. Insha Allah usikose muendelezo mwingine wa fadhila za masiku 10 haya ya mfunguo tatu inshallah. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.